Ili kuondoa tatizo la ajira kwa vijana wetu, Chama cha Mapinduzi kiliielekeza serikali tuone namna ya kuongeza mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana wetu. Serikali ya CCM imeshapata pesa, na sasa kuanzia mwezi huu awamu ya kwanza na mwezi wa tano awamu ya pili, na ndio maana watangazia kupitia kwenu mkutano wa halmashauri kuu ya wilaya hapa Meru na wilaya nzima sasa nasema ya Arumeru, vijana 300 na muwatafute kutoka kwenye kata zao, watalipiwa masomo ya ufundi stadi bure na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Haya majengo na yale yatakayokarabatiwa kwa eneo lote hili, ukiambiwa milioni 500 unaweza usiwe mbishi, lakini kile tulikiona pale jana cha milioni 102, alafu ni kama vile nyumba ya mgongo wa tembo ndio zahanati. Sisi watu wa Chama cha Mapinduzi ndio tuwe watu wa kwanza kusema hiki kinachofanyika hapa ni uhuni na hatutakiwi kuukubali. Wakijenga kibanda kile cha mgongo wa tembo wanakiita zahanati kwa milioni 102, aliyeibiwa wa kwanza ni wananchi, wa pili ni CCM. Kwa kama kuna mlinzi wa kwanza anayetakiwa asimame wakati wote ni Chama cha Mapinduzi kuhakikisha ya kwamba hakuna matumizi mabaya ya fedha hasa za wananchi wa Tanzania ambazo tunazikusanya kama kodi. Lakini zaidi tuliambiwa hapa jana upatikanaji wa dawa ni 80%. Iwe uhalisia. Hawa watu wakipata afya, na nakumbuka niliwaambieni, moja, wajibu wenu mmeutimiza, utume wenu hapa duniani mmeutimiza, lakini mbili, Mungu wa mbinguni atafanya nini? Atawabariki.